Nashukuru Mungu pia kwa kuwa nimetimiza miaka 2 nikiwa kwenye ndoa yangu.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Mpango wa mwanadamu alitaka niondoe miaka 2 ikifika, lakini namshukuru Mungu tarehe 23 mwezi wa 6 ndo miaka 2 ilitimia.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Juzi juzi nilikuja hapa, nilikuwa sina mtaji. Mume wangu alikuwa ananiruhusu nifanye kazi, lakini hataki kunipa mtaji. Baada ya maombi kufika nyumbani, dadangu akanipigia simu akaniambia nina hela hapa, ngoja nikutumie ukaifanyie kwenye Tigo Pesa, na wala sikumuomba. Nikaona Mungu ametenda miujiza tena.
Haleluya. Piga makofi. Haleluya, haleluya. Matendo makubwa ya Bwana.
Nilikuwa sina simu ndogo ya kufanyia kwenye Tigo Pesa, lakini mume wangu nilikuwa nishamwambia siku mbili kwamba sina simu, akawa ameiacha tu. Juzi Jumapili ile baada ya maombi kufika nyumbani, Jumatatu akaniletea simu akanipa, nikamwambia ya nini? Maana nilikuwa nishasahau nilimuomba siku ile simu ile, akaniambia si ulisema huna simu, akawa amenipa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Piga makofi. Asante, asante. Haleluya. Mungu akubariki.
Jumapili pia baba akafundisha akasema kuna watu wanaota wanaokota hela lakini haijawahi kutokea. Sasa akasema kuanzia leo naomba ikatokee. Nilifika pale kituoni nasubiria gari, nikawa sizioni, nikasema ngoja niende mpaka ubalozi. Fika pale ubalozi nikaokota 2,000 2,000. Sijawahi kuokota hela, nikaokota kwenye